Ni mfugaji kuku eneo la Sweet Waters, kaunti ya Machakos. Amefuga kuku kwa zaidi ya miaka 30 na anadokeza kuwa ameshuhudia mengi mazuri kutokana na ufugaji huo.
Nimeanza kufunga kuku mwaka wa 93. Nimeanza na kuku 50. Sasa hizo kuku nimeanza na 50, nikaendelea nikafika 500, nikaendelea nikafika 1000. Sasa kwa wakati huu ninafunganga 3,000 na ninaendelea tu.
Katika shughuli ambayo anasema inahitaji umakinifu mkubwa pamoja na kujitolea, wengi wa wafugaji wanashauriwa kama uvumilivu katika lote ufanyalo huzaa matunda.
Sasa hii kuku ukiweka bidii inakuletea pesa, inajinunulia chakula na unaendelea na maisha.
Majuzi, mkulima huyu alipoteza zaidi ya kuku 700 kutokana na ugonjwa, na anadokeza kuwa iwapo jambo kama hilo linatokea, mfugaji anafaa kuchukua hatua ya kusafisha panapoishi kuku hawa.
Zilikuwa kuku 700. Sasa hizo kuku zilipokufa, naendelea na kuosha hii nyumba na kupika ndawa na kuosha tena. Inatakiwa nioshe mara kama 4 na nipike ndawa kama mara 4, alafu ndio nyumba ikauke, ndio kuku zingine ziingie.
Aidha, anasisitiza kuwa ndege kuku amemsaidia pakubwa kwake yeye kujikimu na hata kusomesha watoto mbali na kumuigiza katika ngazi ya ukwasi.
Wakati huo tulikuwa tuna watoto wadogo na watoto wadogo walikuwa shuleni. Sijawahi sumbuliwa na school fees ama mahitaji ya hao watoto, nilikuwa yote natoa kwa hizo kuku.
Anawaomba wale wanaotaka kuzamia ufugaji wa kuku kwanza ni wapokee mafunzo ili kupata manufaa makubwa na wawe tayari kukabiliana na changamoto.
Kwa siku nilikuwa napata tray kama 60 ama 70 kwa siku moja. Mwenye anataka kufunga kuku, hata ingawa sina kusi, hizo zilikuja na ugonjwa na sikaisha hizo vifaranga, si kufa moyo, nitaingiza kuku zaidi na niko na moyo wa kuweka nyingi.
Ukwasi wa wengi wa Wakenya unapojidhihirisha haswa wanapozamia kufukuza umaskini ambao umewaremba wengi wa Wakenya.